Tunaelekea sasa hivi katika vita vya kisasa, si vita vya silaha, vita vya kimtazamo, vya kiideolojia, vya kifikra. Binadamu wanapigania kumtawala binadamu kichwani, ile mindset yake, anatazama vipi kuhusu maisha, anafikiriaje. Kwa hivyo ulimwengu wa leo kazi yake kubwa, hasa ulimwengu wa kimagharibi, si kutawala mwili wa binadamu, walishamaliza wakati huo, ni kutawala bongo la binadamu, akili ya binadamu, fikra na mtazamo wa binadamu. Ndio vita vilivyokuwa duniani, na silaha kubwa inayotumika ni hizi istilahi na maneno na terminology. Kwa hivyo ukibebeshwa dhana potofu, ukaibeba, ukaikumbatia, tayari wameshinda vita vyao. Wewe utafikiria kama wanavyofikiria, na kama utafikiria kama wanavyofikiria, maana yake utavaa kama wanavyovaa, utakula kama wanavyokula, maisha yako yatakuwa ni sampuli ya maisha yao, kwa sababu huoni wewe ila kama wanavyoona wao. Hivi ndio vita vilivyokuwa duniani leo hii. Kwa hivyo hizi terminology na hizi istilahi zimebebeshwa dhana ima finyo au potofu.